Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Miongoni mwa sifa za nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo yatakiwa iwe ni nyumba ya kuhifadhi aibu za watu, nyumba ya kuhifadhi siri za watu, nyumba si nyumba ya kueneza uvumi, wala si nyumba ya kupeleka maneno ambayo si ya sawa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka sisi tuwe ni watu wa kusaidiana, kama alivyotuambia taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Lakini tunapokuja katika swala hili la kusitiri auratu nnas wal muhafadha ala hurmati alghair, hili laweza kutokea ndani ya nyumba na mtu anatakiwa awe ni mwenye kuhifadhi auratu nnas. Lakini hili tunapozungumza halimaanishi kwamba lafaa kufanywa tu ndani ya nyumba, hii ni kazi ya wanaokaa ndani ya nyumba peke yao. La, sisi twazungumzia famili ya Kiislamu kwa jumla. Nyumba ya Kiislamu hatukusudii nyumba moja moja, twakusudia society ya Kiislamu pia kwa jumla, kwa sababu society ya Kiislamu, mujtama wa Kiislamu ndio yahesabiwa nyumba ya Kiislamu. Nyumba ya Kiislamu ni nyumba ya kila mtu, lakini unapochanganya ukisema society mzima yahesabika kama nyumba ya Kiislamu. Kwa hiyo hatutakiwi tuwe ni society ya kuweza kueneza aibu za watu na kueneza uvumi na kuwasingizia watu ama kueneza kitu cha aibu hata kama ni cha ukweli, lakini unatakiwa uwe ni katika wenye kuficha, usiwe miongoni mwa wenye kueneza, kwa sababu utakuwa unachangia kueneza maasia na unachangia kupata dhambi na kuwapatisha wengine dhambi. Na unapoangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelizungumzia vipi jambo hili la mtu kumsitiri mwenzake na mtu kumfichia aibu ya mwenzake. Aibu ya kibinafsi unatakiwa usitiri, ila ikiwa jambo limefungamana na maslahi ya kidini, yani mtu amekosea dini au mtu amekosea kanuni ya kidini, hapo unaweza ukatanabaisha watu, lakini bila kumkejeli mtu wala kumtaja fulani alisema hivi alisema hivi. Unatakiwa urekebishe mafhumu, urekebishe watu, yani mtu alivyozungumza ilivyozungumzwa sivyo na usawa ni hivi. Hii ni katika kustiri aibu. Lakini ikija katika masala ya aibu ya mtu kibinafsi, ulimwona mtu akifanya jambo fulani la aibu, unatakiwa ulifiche hiyo, kwa sababu ni jambo la muhusu yeye peke yake, halihusiani na masala ya kidini. Yahusika na mtu kumkosea Mola, amemkosea peke yake, mwendee peke yake, mnasihi peke yake, mfichie aibu yake, usiwe ni mwenye kueneza aibu. Hivi sasa angalia watu wanavyosambaza aibu. Mtu akiona jambo ambalo kwamba ni mwenzake kutajika kimakosa ama kivibaya, utaona yeye hata hatosema wacha mimi niwe miongoni mwa wenye kusitiri aibu, kwa kufuta meseji hii ambayo inamwaibisha mwenzangu, kwa kufuta kitu hichi ambacho kinamwaibisha mwenzangu, mimi kwangu wacha nikifute, kwa sababu niwe katika wale ambao wamewasitiri ndugu zao. Lakini siku hizi hakuna hayo. Wewe ikikufikia unapigia ngoma na kushangilia, unasambazia grupu mzima, unasambazia magrupu 20, unasambazia watu 500 600. Kwa leo umemfedhehesha mwenzako kwa watu 100, kwa watu 500, kwa watu 1000. Hii ni dhambi kwako wewe, kwa sababu umeeneza aibu ya mwenzako, na pengine aibu yenyewe si ya ukweli, ni jambo la kuzuliwa mtu. Kwa ajili hiyo tuwe ni wenye kusitiri nyumba zetu, zijifundishe kusitiri aibu za watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mja hatomsitiri mja mwingine au mtu mwingine ila Mwenyezi Mungu naye atamsitiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo unapoona aibu ya mwenzako, aibu ambayo imefungamana na shakhsia ya mtu, si aibu ya kuharibu dini, ni aibu ya kumharibia mtu individually sifa yake ama heshima yake, basi aibu kama hiyo msitirie na umfichie. Kisha kama ni kitu ambacho kwamba kikweli amekifanya, nenda kwa njia ya nasaha, bila watu kukujua, bila yeye mwenyewe kuhisi kwamba umemfedhehesha, ukamsitiri aibu na uende ukamnasihi na umuombe na Mola Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi, amuepushie maasia kama hayo. Hii ndio nidhamu ya Kiislamu na hii ndio nidhamu ya majumba ya Kiislamu yanatakiwa yawe namna hiyo. Na tunapozungumzia majumba ya Kiislamu, basi hata hizo simu zetu ambazo kwamba twazibeba zahesabika ni miongoni mwa vitu ambavyo tuko navyo sisi katika maisha yetu. Wewe ukiwa na grupu tayari uko katika majumua ya watu umewamiliki na uko nao na unawasimamia. Kitu gani ambacho kwamba utakiweka kwenye grupu yako? Angalia leo watu wanavyosambazia na aibu za watu bila kujali. Kwenye grupu zote pengine mtu anaweza akasambaza, hatufahamu wala hatuelewi unasambaza kwa lengo gani. Je, na wewe kesho likikupata kama hilo utakubali na utaridhika watu wakusambaze kwenye magrupu yao? Kwa ajili hiyo tujifunze tabia ya kusitiri aibu, tujifunze tabia ya kutowataja watu vibaya, tujifunze tabia ya kutowasengenya watu, tujifunze tabia tunapokusanyika mahali tuwe tunazungumza mambo ya khairi, mambo ya manufaa, mambo na tutakapozungumza pia makosa ya watu tusiyazungumze kwa njia ya kejeli ama fedheha, tuzungumze kwa njia ya kutafuta suluhisho na tuzungumze kwa njia ya kutafuta namna ya kuwanasihi wenzetu, na sisi tusiingie katika makosa kama hayo, ili kwa njia pia ya kutanabaishana. Kwa ajili hiyo nyumba ya Kiislamu ni nyumba ya kusitiri aibu na ni nyumba ya kuficha aibu za watu, si nyumba za kufedhehesha watu. Vile vile nyumba ya Kiislamu wanaoishi ndani yake wanatakiwa wawe na sifa ya kukidhi haja za watu, yani ni watu ambao wanawasaidia watu, ni watu ambao wanajali maslahi ya wenzao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi waman faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurubati yaumil qiyamah yaum alqiyama waman satara musliman satarahu Allahu yaum alqiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hili ulifahamu vizuri. Jambo lolote ambalo hulipendelei kwa ndugu yako uliyezaliwa naye, ndugu yako wa kinasaba, basi Mtume ashakwambia na Muislamu pia ni ndugu yako. Jambo kama hilo usilifurahie pia kwa Muislamu mwenzako. Ndio maana Mtume akaweka neno almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. La yadhlimuhu, hatomdhulumu katika jambo lake, katika mali yake, katika cheo chake, katika heshima yake. Muislamu hatomdhulumu Muislamu, si katika mali peke yake. Watu wengi wanafikiria kudhulumu ni kudhulumu pesa tu, au kudhulumu ni kudhulumu mali peke yake, bali kudhulumu ni kudhulumu, yani chochote ambacho kwamba si haki yako. Ukichukua haki ya mtu kwa njia si ya haramu, basi utakuwa umedhulumu. Umemchukulia kitabu chake, umemchukulia pesa zake, umemharibia kazi yake, umemkosea katika familia yake, umekosea katika jambo lake. Yote hii inaingia katika dhulma. Kwa ajili hiyo tusiwe ni wenye kumdhulumu wenzetu au tusimdhulumu ndugu yetu Muislamu. Wala yuslimuhu, wala usimsalimishe mwenzako kwa adui, wala usimsalimishe mtu kwa aibu. Yani mwenzako anatafutwa kwa kufedheheshwa, usiwe ni mchango wa kuchangia wa kwenda kufedheheshwa mwenzako. Uwe ni sababu ya kuzuia kufedheheshwa kwake, uwe ni sababu ya yeye kutodhurika, usiwe sababu ya ndugu yako Muislamu kudhurika. Ndio maana Mtume anatuambia wala yuslimuhu, yani hamsalimishi kwa makosa wala hamsalimishi kwenye madhara. Yani ukisikia mwenzako anatafutwa na kitu fulani, anatafutwa na mtu fulani kwa sababu ya kupigwa ama kwa sababu ya kutukanwa ama kwa sababu ya kukosewa heshima, usiwe miongoni mwa kuwafanya hawa wanaotafutwa kupatikana. Masala ya kumtafuta uhalifu ni masala mengine. Hatuzungumzii mtu mhalifu, tunazungumzia ndugu yako Muislamu unayemjua kwamba hana makosa, lakini kuna mtu anamtafuta kwa ubaya, basi unatakiwa usimsalimishe, yani usimpeleke kwa kitu ambacho kwamba kitaenda kumdhuru. Unatakiwa uwe ni mwenye kumuhifadhi, sio mwenye kumdhuru. Kisha Mtume akatwambia waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yoyote ambaye atakuwa katika kumsaidia mwenzake katika haja ya mwenzake, mwenzako ana shida, ukawa wewe umeingia katika kutatua shida yake. Mwenzako ana maradhi, anatafuta matibabu, ukaingia katika kumsaidia katika kutafuta matibabu. Mwenzako amepungukiwa katika masomo, ukawa ni sababu ya kumtafutia nafasi ya kuweza kumkamilishia masomo yake. Wenzako wanahitaji huduma fulani katika jamii, ukawa ni mwenye kwenda mbio kuwahakikishia wamepata huduma fulani. Basi Mtume anasema waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Ukiwa katika mbio ya kumsaidia mwenzako, Mwenyezi Mungu yuko katika kutekeleza haja zako. Yani wewe ukiwa umejishughulisha na shida za watu kwenda kutatua yako, Mwenyezi Mungu ashakutatulia na ndio anashughulika nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomsaidia mtu, kuwa na mawazo namna hiyo kwamba mimi Mtume ashaniambia nikiwa katika mbio ya kumsaidia mwenzangu, Mwenyezi Mungu atanitatulia yangu. Kwa hiyo wewe fanya ya kumtatulia mwenzako ili Mola naye akutatulie yako. Ikiwa huna, basi pengine kesho utakuwa nayo, lakini Mola tayari ashakusaidia na kukutatulia. Kwa ajili hiyo Mtume anatuambia yoyote ambaye yuko katika kumsaidia mwenzake, basi Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia yeye. Haja zako, angalia wangapi wanateseka.
Angalia wangapi ambao hawana maisha mazuri, angalia wangapi ambao ni wagonjwa hawana matibabu, angalia wangapi waliokatikiwa katika masomo na hawawezi kuendelea, angalia ni wangapi walioharibikiwa katika kazi na hawana chakula. Ukawa wewe unatafuta njia ya kuwasaidia watu bila kutarajia wakulipe, basi kumbuka kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakusaidia na atakuondoshea yako ambayo pengine yatakuja kukupata na hutakuwa na usaidizi, lakini Mola atakutolea njia kwa sababu ya wewe kujishughulisha na haja za watu. Waman faraja an muslimin kurbatan, Mtume anasema mtu ambaye atamuondoshea dhiki Muislamu, atamuondoshea tatizo Muislamu, faraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atamfarijia, atamfariji, atamuondoshea dhiki katika dhiki za kiyama. Yani wewe kesho siku ya kiyama unaweza ukapata njia ya kufaulu na kuingia peponi kwa sababu ya dhiki uliomuondoshea mwenzako ulimwenguni. Kwa ajili hiyo hakuna kitakachopotea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mithqala dharratin khairan yara wa mithqala dharratin sharran yara. Tushaambiwa kwamba wewe ukafanya mithqala dharra ya khairi utaona, na mithqala dharra ya shari pia utaonyeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ila ikiwa umetubia. Mtume akaendelea kutuambia waman satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, na atakayemsitiri Muislamu basi Mwenyezi Mungu naye atamsitiri siku ya Kiyama. Na si siku ya Kiyama tu, bali utasitiriwa kuanzia ulimwenguni mpaka siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo tuwe na sifa ya kuwasitiri watu. Hata kama umefanya kosa, watu wanaweza wakakosea kwa sababu ni wanadamu, watu wanaweza wakateleza kwa sababu ni wanadamu. Leo ameteleza mwenzako, kesho utateleza wewe. Leo amekosea mwenzako, kesho utakosea wewe. Kwa hiyo kama vile ungetarajia watu wasitoe siri zako na aibu zako, jaribu na wewe pia usitoe siri za watu na aibu za watu, kwa sababu hii ndio sifa ya Muislamu na hii ndio sifa ya nyumba ya Kiislamu. Ni nyumba yenye kusitiri, ni nyumba yenye kusaidia. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusitiri wenzetu na tupate kusitiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.